Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu ametoa tahadhari kwa hospitali za kaunti hiyo kuhusu watakaofika kupokea matibabu ya majeraha ya risasi.
Haya yanajiri baada ya washukiwa sita wa wizi wa mabavu kuuawa kwa kupigwa risasi Jumatatu hii baada ya kuvamia kampuni ya Sunveat Foods eneo la Makongeni mjini Thika. Sita hao walikuwa na wenzao ambao walitoroka na majeraha ya risasi.
Siku za 40 zilitimia kwa washukiwa hawa sita wa wizi wa mabavu waliopigwa risasi na maafisa wa usalama eneo la Makongeni, Thika, kaunti ya Kiambu. Sita hao wanaaminika kuwa miongoni mwa genge la watu 20 waliovamia kampuni ya kutengeneza biskuti ya Sunveat Foods kupitia shimo hili la ukutani.
After drilling the hole, they entered and attacked the watchman. One of the watchmen was critically injured and the rest were tied. One of the gang and an armed shot a ballot weapon capable of firing.
Maafisa wa usalama walifika baada ya kujuzwa kuhusu wizi huo na kukabiliana na wahalifu hao.
Among the things that they had stolen are the laptops, over 6, and then over 9 television sets, mobile phones, among other things, including the biscuits.
Baadhi walitoroka wakiwa na majeraha ya risasi. Hospitali na vituo vya afya vimetakiwa vitoe taarifa kwa polisi pindi watakapowapokea majeruhi wa risasi.
As you treat, let the police know.
Miili ya waliouawa inahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Thika Level 5. Eunice Omolo, NTV.